Hapa TV wamo
Uko tayari eh? Bwana Godi Yanga, suti kali
watu wenye levo zetu, wenye levo za kimataifa.
eh?
Suti inaongea, sio tu suti na elimu. Maanake ukiwa una afya ya akili kuvaa suti pia uwezi. Hiyo suti itakukaaje? Watu wenye elimu ndio tunaruhusiwa kucheza mashindano makubwa.
Kwani kuna watu hawana elimu eh?
Sio hawana elimu. Kuna watu wana tatizo la afya ya akili.
Sasa hiyo Godi unakosea.
Kuna mimi tena, mimi kosa langu nini?
Unakosea Godi. Kwa nini useme watu hawana akili bwana?
Na nukuu basi, na nukuu mwenyekiti feki wa bodi ya wakurugenzi ya Madunduka.
Unamnukuu nani? Bodi gani? Kasema?
Manake yule feki wa original anatakiwa awe mwenyekiti wa klabu.
Kasemaje?
Mwenyekiti feki wa klabu ya Madunduka ile wa bodi kasema timu yao kuna baadhi ya viongozi wana tatizo la afya ya akili.
Kasema?
Hata kama sio tu viongozi, manake kama viongozi wana tatizo la afya ya akili, hata hao mashabiki wanaochagua viongozi nao wana tatizo la afya ya akili.
Kwa kumsupport mwenyekiti nyinyi mnasemaje?
Sasa hebu njoo Maokoto, tatizo la afya ya akili si kwetu huwa tunaita watu wenye utindio wa ubongo. Nyie kwenu mnahitaji?
Sisi
Kuna sehemu zingine wanasema mazezeta, kuna sehemu nyingine wanasema mazuzu, kuna wengine wanasema mambumbumbu, kamkumbe kamkumbe.
mazezeta, mazuzu.
Ile timu
Bana Luvenga.
kwa bana Luvenga, yani watu wenye tatizo la ubongo, watu ambao wana utindio wa ubongo, wana matatizo ya afya ya akili.
Bana Luvenga.
Godi Yanga, Yanga Afrika, Yanga Afrika la
Tunaongea sasa watu wenye elimu. Ngoja na kijana wangu kahitimu leo, kijana smart, kijana ambaye umehitimu elimu, diploma inaongea hiyo degree na degree.
Degree, diploma hiyo.
Leo umehitimu nini? Degree, diploma, degree, degree order, degree order. Unaona mambo ya suti haya yanapokaa.
Now,
Kijana wangu amehitimu. Good evening
Good evening.
sir.
How are you? I'm good. I'm good.
are you okay?
We have 1 point.
You look so nice today.
Yes.
We have 1 point away.
Away game. Not Guantanamo Bay.
We get 1 point away.
Away. Algiers.
You know what I'm saying? Call off ya akili.
Algiers.
Hawezi kuelewa kama unakuwa na utindio wa ubongo.
Wenye afya ya akili.
Mimi nashukuru Mungu leo nimegraduate, lakini tunaweka pembeni kitu ambacho tunapaswa kusema, sema wananchi tumefurahi bila shaka wala tabu.
Oh.
Pointi moja wei tumechukua kwa Mwarabu.
Oh.
Pointi moja wei tumechukua kwa, ni haki yetu kuenjoy, Yanga ina maajabu.
Nchi moja away kwa Mwarabu. Oh.
Walisema kundi gumu wakaanza kujichekea, ona sasa wanalaumu nini kimewatokea.
Watokea
Afya ya akili timamu kichwani ishapotea, kama uwapendi makolo tuwazome kidogo.
mako afya ya akili yao, afya ya akili
Hapo hapo Godi Yanga.
Oh.
yao.
Hapo hapo Godi Yanga.
Watachambue mpira.
Hapo hapo kwanza Godi Yanga.
Tunaongoza kwanza kundi.
Watu walisema mpo kwenye kundi la kifo, kundi la Waarabu, wote ni Waarabu.
Mimi nilishawaambia kwenye ile jumuiya ya Waarabu, mnaposema kundi la kifo, muuaji ni Yanga, na hilo nitaendelea kusema mpaka kundi hili litakapotamatika.
Muuaji ni Yanga,
Zimebaki mechi 4, tunalea alama 6 ili tutimize alama 10 tu za kutangulia kwenye hilo kundi. Na alama 6 zipo Guantanamo Bay,
Kwenye mechi nne
Now.
ziko mikononi mwa Wanayanga. Alama 6 ziko Guantanamo Bay mikononi. Shekhe, mtu akija Zanzibar tutawapa surprise, sio huyu, tutampiga kila mmoja wao. National akija ataokota 2, huyu Kabili akija pale Guantanamo anaokota 3 kabisa. Yaani hilo jiandaeni nalo. Hakuna shabiki wa Yanga ambaye sasa hivi haamini kuhusu uwanja wetu wa nyumbani.
watu walisema Yanga ndio watakuwa wa kwanza kutia aibu kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu.
Wewe si umeona professional players, man of the match wa leo katoka Yanga. Sasa utaki?
Godi, hiyo umetoa wewe sasa.
Ndio nimekupa sasa, kama utaki wewe ondoka nayo.
Godi.
Man of the match Djigui Diarra katoka Yanga, mchezaji bora wa mechi ya leo, na ataingia kwenye kikosi bora cha wiki kwa mara nyingine. Leo wamejifanya wamemwini Pacome Zouzoua. Tulichoelewa leo ni baridi. Pale Alger kulikuwa na baridi kali na wachezaji wametoka kucheza kwenye hali ya hewa ya joto. Mnajua hali ya hewa Tanzania, Zanzibar kulivyo. Wale wakija kwenye joto kali sasa, na wao wanapaswa kuhimili hali ya hewa yetu. Hapo ndo mashabiki wa Yanga tunapolinga na kuvimba. Unakuja Guantanamo, unapigwa na joto, tunakupelekea moto, tunakufunga.
Kumbe mnaringa. Kumbe mnaringa.
Wao kwenye baridi wameshindwa kutumia hali ya hewa yao, tutawaleta kwenye joto.
sasa wanakuja kwetu,
Kati ya joto na baridi bora lipi?
bora baridi.
Bora baridi. Joto tunakuhukumu.
Godi.
Wekea moto vifua vyote vinachemka hivi.
Godi, hizo show zenu wapinzani wenu wanaziweza kweli?
Tunalinga.
Eh?
Tunalinga kaka.
Eh?
Israeli Mwenda hapo ya Okwasi hajarejea. Angalia huku anatoka Shabalala anaingia Boka.
Mzize hayupo.
Angalia hapana Mzize bado hajarudi. Hii wewe unataka hii timu iweje?
Eh?
Huyu Pedro Gonçalves wallahi atakuja kuua watu.
Eh. Ah, wakumua nani?
Pedro Gonçalves.
Wakumua nani? Atakaye muua nani?
Umeona mpira leo kwanza watu walijua tutacheza mchezo wa defense.
Huku nyumbani acha, huku Champions League tunaitaka. Ile bandika bandua umeiona logo original.
Eh?
Kwa hiyo inabidi wakachomoe tena.
Sasa wale viongozi wao wana tatizo la afya ya akili, ndio maana wakaenda kutoa kopi.
Ah, nimeelewa.
Wameenda kutoa logo.
Bunge mdude hauna vipimo kutoka hapa hadi huku.
Alafu huko pembe nne.
Umeiona logo original?
Nimeiona kaka.
Oya makolo madunduka. Logo original mmeiona? Wale viongozi wenyewe wenye tatizo la afya ya akili walienda kuitolea wapi ile kopi? Mimi nasema tarehe 30 kakataneni ngebe. Kuna viongozi wa kuchapa pale.
Ah, bwana akina nani sasa wachapa?
Madunduka sasa kama hawawezi kuiokoa timu yao.
Please wasimguse mzee wangu.
Muktaza wamwache. Yule kakaangu Muktaza na mimi nasema wamwache.
Wasimguse kabisa.
Lakini hiyo tarehe 30 wao wana mechi.
Hana shida. Hiyo ndio tatizo la afya ya akili nyingine.
Ndio tatizo. Hawajui hata kupanga
Eh?
Una mechi ya Champions League, una
program zao. Una mkutano
Ah, sasa mkutano si mapema.
tatizo afya ya akili.
tatizo la afya ya akili waloweka ratiba hawakujua
Na kama ungekuwa ungehitimu yote hayo yasingetokea.
Yasingetokea.
yani
Hajahitimu.
Lakini kule ugenini wao vipi?
ngoja nikwambie mimi. Sawa? Nyi waandishi wa habari mlikuja kwenye mkutano mmoja wa mashabiki inaitwa Tanzania Influencers Supporters. Si mlikuja pale maeneo ya Buguruni. Wakati tunafanya kile kikao, tunavyopanga kikao kijacho, tukaangalia mashabiki wa Yanga hawana mechi, tukaangalia mashabiki wa Simba hawana mechi, mashabiki wa Azam hawana mechi. Kama tuweke tarehe ambayo vilabu vyetu havichezi ili tuwe na uhuru wa kufanya kikao chetu vizuri. Si umenielewa? Yaani hao tu mashabiki. Alafu mimi nikiwa nasimamia hicho kitabu.
Wamepata wauelewa.
Ah, wewe ndio ulisimamia.
Mimi kikao sina kisimamia mimi.
Naam.
Wakati naongoza kile kikao nikawauliza Madunduka mnacheza lini? Wakasema tarehe 30. Nikawauliza wananchi, wananchi wakasema tarehe 28, Azam 28. Nikasema kikao kikiwa tarehe 29 sio mbaya. Kesho tarehe 29 sisi tunakaa kikao cha mashabiki. Hatutaki kubuguzi nini? Kwa sababu gani? Sisi tuna akili, hatuna tatizo la ubongo. Wenye afya ya akili sasa. Mkutano mkuu AGM ya klabu tarehe 30 siku ya mechi.
Hiyo kirefu cha AGM unajua makolo wenyewe ukiwaambia hawajui.
Timu iko ugenini. Hawawezi kuelewa neno AGM. Alafu hapo tuwatafsirie au
Tusikitike kwanza, tusikitike.
Usiwatafsirie, wache.
tuwaache.
Lakini wao kule ugenini si watafanya kama walivyofanya nyinyi leo?
Sasa ngoja kule timu iko na nani? Viongozi inakuwaje? Maana umeona kama Yanga imeondoka, imeondoka na injinia, wajumbe wa kamati tendaji, makamu wa rais, si umenielewa? Yaani timu imeondoka na viongozi wote na timu yao. Kwa kama Yanga tungekuwa na kikao leo, ina maana labda ningekiendesha migodi Yanga.
Sasa
Sasa kama Simba wako ugenini tarehe 30, maana yake tunazungumzia viongozi wote wa Simba wanapaswa kuwa na timu. Huko wapi wanaenda?
Wamegawana majukumu.
Nani amebaki sasa?
Si viongozi ni wengi.
Kwa sababu AGM mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi inabidi awepo. Kwenye mkutano huo CEO inabidi awepo. Kwenye huo mkutano lazima mwenyekiti wa timu awepo. Sasa kama kikao kinaendeshwa, msemaji alitakiwa awepo. Si umenielewa? Yule mtu wa idara ya fedha awepo kwenye kikao. Sasa kama timu iko away, anayeongoza kikao ni nani?
Na aliyesafiri ni nani?
Na aliyesafiri ni nani? Yaani aliyeondoka na timu au kikao kinaondoshwa na Kisugu baba ubaya.
Sasa Kisugu anaongoza na wewe.
Viongozi wengi. Sasa Godi, sikia nikupe hii Godi.
Niliona kidogo
Yanga we.
Oi.
Tucheke kidogo. Anayeongoza kikao ni nani?
Viongozi wamemaliza maandalizi, wametuma timu, wao wamebaki Dar es Salaam.
Na kwa hiyo timu iko chini ya nani?
Mkuu wa msafara Sasa hiyo ya ndani sasa hiyo.
Ni nani? Vichwa pasi.
Afya ya afya ya akili.
Afya ya akili wanatakiwa kwenda Mirembe. Tiba pekee ya tatizo la afya ya akili inapatikana Mirembe. Bwana wananchi, tunatamba tayari, tunaongoza kundi au hamjui?
Tunaongoza.
Tunaongoza kundi kwa alama 4. National Ahli akifuata chini, yuko na mechi na FAR Rabat, ndio kile kipande ambacho tunasema kimeumana. Tunawaachia kisanga wawili Waarabu waumizane. Baada ya hapo tutaenda Uarabuni, Misri. Tukitoka Misri, Guantanamo Bay itaanza kupokea watu. Itapokea watu. Kwa sasa tuko na mchezo mmoja wa away. Tukiumaliza huo tusubiri wa FAR Rabat huko Kushina Igolo huko mwishoni mwishoni. Kwa sasa tunaongoza ligi na tunatembea kwa kama tuna watu wenye elimu, watu
Kifua mbele.
Hatuongozi tu ligi.
ambao
Tusio watu kama tuna elimu ambazo tumehitimu, tumetunukiwa.
kiwa nukiwa
Kwa hiyo sasa hivi hatuna afya ya
wao, yaani wao wanayo, sisi hatuna na wala hatujawahi kuwa nayo.
hatuna.
Bwana Godi Yanga, shukrani sana.
Tutembee kikuongoza kundi kidogo, muone miondoko yetu.
Sema nao wanashangilia Jumapili, wanashinda kule.
Ngoja tuondoke na miondoko yetu ya
Wao kina nani?
Simba anashinda Jumapili kule
suti kidogo.
Sawa.
Godi.
Jamani, vitu vimekaa.
Vitu vimekaa.
Simba hawezi kushinda bana wewe.
Anashinda bwana.
Matatizo ya afya ya akili hawezi kuwasaidia.
Anampiga Stade Malien 3 kule.
Tunaondoka kidogo kiungwana, tunaongoza kundi.
Kila la heri bwana. Kila la heri. Watu wanaondoka.
Machampioni wa nchi.